Naam, hujambo na karibu. Nikumbushe tu kwamba hapa ni kwenye Himizo. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Subscribe. Usisahau hapa chini kuna neno subscribe, click subscribe, weka comment yako pale, copy the link and share. Wacha tuingie moja kwa moja kwenye Himizo. Naam, hujambo na karibu kwenye Himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na nashukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, maana ni Mungu mkuu mweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja kwa kiduchu tu. Naam, kwenye sehemu ya Himizo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 46. Tusome mstari wake, unaweza kusoma kuanzia wa kwanza kuendelea, maana ni si kifungu kirefu sana, ina mistari pale 11, lakini basi niruhusu tu kwa ajili ya muda tusome mstari wake wa 10. Naam, Biblia inasema hivi, asema nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu, mimi natukuka katika mataifa yote, mimi natukuzwa ulimwenguni kote. Naam, nyamazeni, asema nyamazeni. Ukisoma ni katika kitabu cha Zaburi 46, Psalms 46, labda tusome pia katika tafsiri ya Kiingereza Psalms 46 mstari wake wa 10. Biblia inasema vipi katika mstari wake wa 10? Kwamba be still and know that I am God. I will be exalted among the nations, I will be exalted in the earth. Najaribu kuangalia pale, be still. Of course, mtu anapokuambia nyamaza, tulia, inakuwa ni kama tulia usikie. Ni kama kuna kelele. Unajua kukiwa na kelele katika umati wa watu, unaambia watu nyamazeni, nyamazeni, sikiza, sikiza, tulia. Unapowaambia hivyo, unafanya watu wanafika mahali wanatulia, alafu wanasikia. Wanasikia kile ambacho kinasemwa ama kile ambacho kinafanyika ama what is going on. Lakini ninaposema kwamba be still and know, knowing inakuja na kuambiwa, let me tell you so that you may know, let me teach you, let me train you so that you may know. Hiyo ndio inakuja na kujua. Ukifika mahali unasema kwamba hey, mimi nimejua kwamba hakika mtu kufanya hivi ni vibaya, ni kwa sababu umepitia ka training fulani, umejifunza. Now I know. Unasema ha, kuna mmoja anasema nimekuwa kijana, sasa mimi ni mzee na najua kwamba, unajua, anasema anajua. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa ni process, amepitia. Kuna mambo ambayo alifanya maamuzi akashinda, kuna mambo ambayo alichemsha, alifanya maamuzi akachemsha, akauma nje. Kwa hivyo kuna ni processes pale, ni hatua baada ya hatua. Na napoangalia pale anasema kwamba be still, nyamazeni, tulieni, mjue kwamba mimi ni Mungu. Na asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, napoangalia pale, it is all about God, kumaanisha kwamba hatua ambazo anataka kuchukua tunahitaji tu kutulia. Kuna mambo ambayo wakati mwingine tunaweza tukajivunia, maana kama ni kunyamaza alafu tujue, ni kumaanisha kwamba tunanyamaza alafu Mungu anashughulikia every other thing. Tunatulia, wacha kung'ang'ana kwa nguvu zako. Mara nyingi kama wanadamu twafika mahali tunang'ang'ana, twakazana, lakini ninapoangalia pale kwamba be still and know that, kumaanisha kwamba be still, tulia, either Mungu anaenda kukufunza au Mungu anaenda kutendea, ni results zitaonekana. It is all about God. So the main thing is be still. Wakati mwingi twakosea sana tunapofika mahali tunaonekana kana kwamba tunataka kumsaidia Mungu kufanya kazi ndani mwetu, tunataka kusaidia Mungu kutuinua katika njia moja au nyingine. Unapata kuna mtu ambaye anaweza afika mahali anasema, unajua Mungu anasaidia wenye wanajisaidia. Hivyo ndio watu fika mahali wanasema, na mpaka unaweza dhani ni maandiko, kumbe hakuna. Mungu anasaidia mwenye anajisaidia kivipi? How? Huu unaweza jisaidia? Huwezi. Lakini basi ndiposa Biblia pale inatuambia kwamba be still, tulia. Umeng'ang'ana vya kutosha, umepigana vya kutosha. Mama umefuata ama mzee umefuata mke wako kila mahali, unamfuatafuata na kumchunga, imetosha, kwa sababu huwezi chunga mtu mzima.
Ndio, semi kwamba wache tu mtoto usimchape, uachane tu naye, tusema siwezi mchunga na saizi ako na miaka 18. Wacha hizo. Kuna wakati inabidi ukuwe tu mkali, lakini unachukua hatua ukijua si kwa nguvu zako. Lakini nafika mahali ambapo naambiwa be still. Na asubuhi ya leo nimekuja kujuza mtu ambaye umeng'ang'ana kwa muda mrefu, umekazana, things hazijakuwa zikiwaka, labda ni kwa masuala ya huduma, umeenda huku na kule, umeng'ang'ana, umeshindwa, itakuwaje? Labda ni masuala ya fedha, wewe ndio mlokole kwa hiyo ploti, lakini wewe ndio unasomewa kila wakati kwa sababu ya kuchelewa kulipa rent. Yaani umesemwa, umefanywa maneno, umeongewa, watu wameongea kukuhusu, mpaka unajiuliza nilikosea wapi? Kwani kuokoka ni vibaya? Mpaka watu wanasema kama hiyo wokovu ni hii ya kina nani? Ai, wacha ikae. Yaani unakuwa mfano mbaya. Watu wanaanza kuongea vibaya wakisema hey, in fact wanasema wewe ndio umefanya wengi hawajaokoka. Kisa na maana ni kwa sababu ya vile ambavyo unaishi, na si kwa kutaka kwako, si kwa umeng'ang'ana, si kwamba umekaa tu ndee. You've tried all you can. Na asubuhi ya leo basi Mungu amenituma kwako nikwambie kwamba be still and know that I am God. Ndio amekuharibia jina, ndio amekusema, ndio amekutafuta maneno. Najua kuna katika processes hizo zote kuna mambo mengi umejifunza, lakini kando na hayo yote, kwa leo waambiwa kwamba be still, tulia tu. Labda ni kwa uongozi unapigwa vita, kwa uongozi pahala ambapo, kwa idara ambayo upo, na unajua kabisa hapa si kweli, sijafanya hivi, lakini umeonewa kazini, umeonewa popote pale. Kuna kesi kotini ambayo unajua kabisa hukufanya, lakini ndio hiyo, ni kama kabisa imebakia tu kidogo, ni kama kana kwamba wanathibitisha ni ukweli, na kabisa si ukweli. Mwenyewe unajua, Mungu anajua, hata shetani anajua, lakini unaambiwa be still, tulia. Naongea na mtu ambaye unapitia hali ngumu, kuna mambo yamekusonga, kuna vitu unapigwa, usikate tamaa. We have a God ambaye ana mpango mzuri. Tunaye Mungu ambaye anatuwazia mema. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Wacha tumtumainie kwa yote. Wacha basi atupiganie tu. Yeye ndiye kimbilio letu, mpendwa msikilizaji. Hivyo basi wacha tuweke tumaini letu kwake, maana ndiye mwanzo tena mwisho. Wakati mwingi mpendwa msikilizaji, kuna mambo ambayo tuang'ang'ana nayo kwa nguvu zetu, lakini kujuze, hatuwezi kwa nguvu zetu, ni Mungu tu. Asema be still. Be it in that ministry, be still. Be it in your health, be still. Be it in your family, be still. Be it wherever, in your workplace, in your career, be still. In your finances, be still. Asema asubuhi ya leo, tulia tu, uone Bwana akikushindania, uone Bwana akitukuka katika mataifa yote, uone Bwana akikushindania. Maandiko yanasema vipi? Niruhusu nirudie tu andiko hili ninapomalizia katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa 10, asema nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu. Unajua ukinyamaza alafu unajua, okay, unanyamaza alafu na musikie na assume kwamba kimaandiko kikweli hafai kweli, nyamaza usikie. Lakini anasema nyamaza ujue. Haya, kumaanisha kwamba wengi hatujajua kwa sababu tuko tu hapa, we are complaining, tuko kwa mdomo. Nyamaza ujue. Maana si kwa mdomo, si kwa complain. Hii serikali, hii serikali, hii wakati mwingine nyamaza usikie Mungu anasema nini. Wacha complain tu kila wakati. Kulalamika lalamika tu. Na hata serikali yenyewe wacha kulalamika lalamika kuhusiana na waliopita. Nyamaza usikie Mungu anasema nini. Wacha kulalamika tu. Wewe Mkenya, wacha kulalamika tu kila wakati au uchumi. Sema nyamaza. Si ati usikie, sema nyamazeni na kujua kwamba mimi ni Mungu. Hakika, Mungu ni Mungu na atabaki kwa Mungu nyakati zote, anabaki Mungu. Kwa hiyo basi anasema nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu. Mimi natukuka katika mataifa yote, mimi natukuzwa ulimwenguni kote. All over anatukuka. Mungu tukuka maishani mwetu, zidi kutukuka Bwana. Na twatulia asubuhi ya leo tukisema Bwana, tukachie usukani, shika usukani wa kila jambo, liwe kifedha, kiafya, kindoa, kihuduma, kitaaluma, kivyovyote vile. Bwana shika usukani kwa jina la Yesu, amen. Be still and know that I am God. Shalom. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Nashukuru kwa kuwa pamoja nawe, na ni ombi langu kwamba katika yote uweze kuona ushindi wa Bwana, Na najua wakati mwingine hata kunyamaza tu ili uone mkono wa Bwana, wakati mwingine inaweza kukulemea pasipo wewe kumtazamia tu Mungu kamilifu. Unaweza ukakaa unafikiria, hapana, ningeharakisha hapa, ningefanya hivi. Wacha mambo ya kuharakisha na kufanya hivi, bali wacha tumtumainie Bwana, atatenda wema katika hali zote. Kwa hivyo popote pale ulipo, my personal number ni 0722 24 39 49. Waweza wasiliana nami, tuma ujumbe, semeza nami pale, nitie moyo, niseme pia inafaa, ni vizuri, na nashukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo basi 0722 24 39 49. That is my personal mobile number. Waweza semeza nami pale na itakuwa vema zaidi. Naam, ukitaka basi pia of course iko na WhatsApp, SMS, pia kupiga simu na kadhalika. Kwa hivyo feel free kuitumia vile ambavyo Mungu amekuelekeza, na kama una jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, waweza piga simu, waweza semeza nami, tutaomba na Mungu akutende wema. 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Naam, Mungu akutende wema, na hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe hapa chini, alafu kisha click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share hapa juu, weka comment yako hapa chini. Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Nawapenda nyote, na katika yote nikwambie kwamba just be still. Iwe ni masuala yanahusu mume wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako, huduma, mwajiri wako, mwajiriwa wako. Be still. Iwe inahusu nchi, uongozi wa nchi, uongozi wa kaunti, popote pale, uongozi wa kampuni na kadhalika. Be still and know that I am God, asema Bwana. Kwa hivyo usikate tamaa, usiwe na pupa, tumainie Bwana atakutenda wema. Victor Mandala, kipenda VMM, nakwambia be still and know that I am God. Amen. Shalom.